Na mtoto wa kike hamiliki mali ya baba. Lakini Wakurya mpaka sasa mila na desturi, sisi vijana wa kiume ndio wanamiliki mali ya baba. Jinsi hivi ndio wamilikaji wamiliki wakuu katika mali ya baba yao. Lakini pia sana kuna jambo lingine sana kwa upande wa elimu. Upande wa elimu Wakurya kwa kweli tuko nyuma sana, yani watoto wetu wengi ni ambao kwa sasa hivi hawaendi shuleni. Kwa mfano wameishia kwenye shughuli za kuchunga mifugo, wanapelekwa kwenye kuchunga mifugo, hawaendi shuleni. Yaani kwa upande wa watoto lakini pia na baba na wao haki yao, sisi kama wazee hawa sasa wakati mwingine unakuta mzee ukishafikisha miaka 50 na kuanzia 50 60, mama anakutenga, anatenga mume wake analala mbali. Ndio maana inaletea hata mzee kuamua kuoa kama ana mali, anaoa mke mwingine wa pili, wakati unakuta umri umeenda ni mzee. Anaoa kwa sababu ya kuwa ametengwa na mke mkubwa kwamba sasa wewe umeshazeeka, lala pembeni, analala kwenye chumba chake na mama analala kwenye chumba chake. Kwa hiyo inaonekana sasa wote huwa tunanyanyasana kwa namna jinsi hiyo. Baba ananyanyasa mama na sisi wanaume baba pia ananyanyaswa na wake zao kwa mtindo huo. Hilo tukigundua kwamba familia kama hiyo imepata na changamoto kama hiyo, huwa tunawaita ofisini, tunawashauri, na ikishindikana sana sana huwa tunawapeleka serikalini, serikali kuu, na ukienda pale tena wao wanaenda kushauriwa na serikali, kwa mfano mahakamani. Familia kama hiyo ndugu ikikuta ina migogoro kama hiyo, nakuta maendeleo sasa hawezi kuzuia kwenye maendeleo. Hatuwezi kumwambia kwamba atoe mchango, hawezi kutoa mchango kwa sababu unakuta familia haielewani, imesambaratika, haielewani. Mtoto ameishia kwenda kuchunga kwenye miji, mtoto wadogo hakwenda shule kwenda kuchunga, mama naye yuko kivyake na baba yuko kivyake. Unakuta hapo kwenye shughuli za maendeleo sasa yameathirika, familia mtu hawezi kuja kwenye shughuli za maendeleo. Mimi binafsi ningepatia wananchi kwamba tubadilike sasa. Kipindi cha nyuma hicho kilivyokuwa ni mambo ya zamani, sasa tubadilike jamii kama sasa jamii yetu ya Kikurya tungebadilika tuwe kitu kimoja. Mambo yale ya kuoa wanawake wengi na yenyewe tena wakati mwingine ina shida. Unakuta mali unayo chache, unaoa wanawake wengi, huna mali ya kuweza kutunza ile familia, ndio maana watu wanazidi kusambaratika, familia inasambaratika kwa mtindo huu.
Kata yangu hali ya vitendo vya ukatili ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi imepungua kidogo, kwa sababu kwenye UDC tukikaa tunazungumzia hiyo ukatili wa kijinsia na hata ukeketaji na watu kuwaelimisha jinsi ambavyo wanaweza kukaa bila kuwa na matatizo, kujaribu kuambieni watu kwenye mikutano ya vijiji, vikao vya serikali ya kijiji na kwenye mikutano ya hadhara. Tumejaribu kukemea hayo masuala ya ukatili wa kijinsia hasa kwa siku hizi hivi karibuni. Hasa tumeingia kwenye haya mambo ya FGM. Tumejaribu kuambia kwamba wananchi wasiingize wa vijana hasa watoto wa kike kwenye mambo ya ukeketaji, ili watoto hao wakae wakijua kwamba wasikae wakikariri kwamba kila binti lazima akeketwe. Kwa jinsi hiyo, tukishirikiana na uongozi wa serikali za vijiji na NGOs mbalimbali, tumeweza kupita na kuwaambieni wananchi waache hiyo tabia ya kukeketa mabinti, na vile vile wakina baba wasiwanyanyase akina mama kwa kuwapiga, na vile vile na akina mama na wao wasiwanyanyase wazee wao, kwa sababu katika jamii zetu tuna ndoa za mitala. Wakati mwingine unaweza ukaoa ukiwa mzee ukakubaliana na mama mkaoa binti ukamuoa, lakini inavyoenda kadri miaka inavyoenda tena ikafika mahala ukaanza yule binti akaanza kukutelekeza, yule mama akakutelekeza. Hata wamama nao siku hizi wanatelekeza wanaume, na vile vile akina baba nao wanafikia mahala wanatelekeza wake zao, hasa kadri family zinavyokuwa kubwa na mzee anakuwa na familia kubwa, wakati mwingine tena anatelekeza hiyo family. Kwa hali hiyo tumejaribu kutoa elimu kwa namna ambavyo sasa hivi hata kuwa na familia nyingi, hasa kuoa wake ndoa za mitala, waangalie kwamba uwezo wako wa kuweza kumiliki hiyo family unao. Isifikie wakati mwingine unafika mahala unashindwa kumudu hiyo family, na inakuwa chanzo cha kuweza kuleta matatizo hayo ya ukatili wa kijinsia.
Unakuta wengine wanakuta na uoga ndani yake, lakini baadhi washukuru akina mama wengine wamekuwa ni waelewa, na tulikuwa tunatoa maelezo yetu au elimu yetu, walikuwa wanaipokea vizuri na walikuwa wanatuahidi kwamba watatupa ushirikiano.
Kwa kweli hao waliopokea elimu hiyo, kuna baadhi wanakuwa kama hawaamini, maana naona kama jamii imeshaathirika. Ila ninavyoona, naomba tuendelee kutoa elimu ili swala linaweza likafanikiwa.
Wananchi ili waache vitendo hivi vya kiukatili ni kufata sheria inavyosema, kutokufanya matendo maovu, kuwakatili wenzao.
Ili watu wapate kuishi kwa haki zao. Msaada, tunatoa misaada mingi ya kisheria. Tunatoa kama msaada wa kisheria wa mirathi, tunaelimisha jamii kuhusu mirathi, wanatakiwa kufanya njia gani ili watu wapate kujua sheria ya mirathi inasemaje.
Wako tumekuja kuweza kusaidiana na wananchi wa hapa kutoa elimu hiyo ili waweze kujua nini maana ya ukatili wa kijinsia. Kwanza kabisa bado unyanyasaji upo, kwa sababu wengi walikuwa hawajapata elimu, na lingine ambalo hawajalielewa kabisa haki zao za kibinadamu, kwamba wanapokuwa ameonewa aende wapi. Zaidi ya kwanza kabisa sisi ni kutoa elimu kwa kupitia mikutano ya vijiji na vikundi na jumuiya zote za kimaendeleo katika vijiji hivi. Na hilo ndio kazi ambayo tutakayoifanya ndani ya mwaka mzima, ili kila mtu aweze kupata uelewa katika eneo lake. Ushauri wangu la kwanza kabisa, viongozi wote wa toka kitongoji, toka mtu binafsi kitongoji, tuhamasike kuelimisha ndugu zetu vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa kina mama na watoto ni vibaya, kama vile upigaji, toka kwenye pombe unafukuza mwana, unapigana na mwanamke, kufukuza watoto ndani ya nyumba. Wajue elimu ya shule, mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote ni haki sawa kupata elimu, na ni haki sawa kupata mali ya mzazi wake, na ni haki sawa kutoa mawazo kwenye vikao na popote palipo na mkusanyiko wa watu, na ni haki sawa kusikilizwa kwa haki yoyote ile ambayo inahusu wanadamu wake.